Alafu pili, tutatazama uzito wa Qur'an na namna gani Mwenyezi Mungu anavyotufahamisha sisi habari ya hii Qur'ani na kututaka tushikamane nayo. Kwa hiyo tutakwenda katika masala hayo, na mwisho insha Allahu taala tutasoma hadithi za maasumin ambazo zinazoonyesha umuhimu wa Qur'ani tukufu. Sasa tukianza na aya ya 75, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Fala uqsimu, neno la Kiarabu manake ni hapana, au sivyo jamani? La, hapana. Uqsimu, naapa. Nafikiri tunakwenda sawa eh? Uqsimu, naapa. La na naapa ingelikuwa siapi, lakini katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema fala uqsimu, hakika ninaapa. Sasa hii la ni la gani? Mbona la tunazozijua sisi ni la ya kukanusha? Sasa ndo uzuri wa kusoma Qur'an na kujua tafsiri yake, kwamba si kila la sisi tunayoijua maana yake ni la kwa maana ya hapana, na ushahidi wake ni huu hapa katika sura ya Al-Waqi'a aya 75, Mwenyezi Mungu anasema fala uqsimu. Hii la ni ya kutilia mkazo, la ya taukid, sio la ya kukanusha. Anasema Mwenyezi Mungu hakika naapa. Anaapa kwa kitu gani? Bimawaqi'i an-nujum. Sasa hizi mawaqi'i nujum, maulama wa tafsiri wanatuambia kwamba ina maana mbili. Mawaqi ni wingi wa mauqi, na mawaqi aidha maana yake ni mwendo wa nyota.